Wabunge kutoka nchini UKRAINE wamekataa kumtambua rais wa nchi hiyo Bwana Volodymyr Zelenskyy kama rais wa nchi hiyo, ambako bunge la UKRAINE halikuweza kupitisha azimio la kuunga mkono utawala wa Volodymyr Zelenskyy wakati wa ziara ya maafisa wakuu wa Umoja wa Ulaya siku ya Jumatatu. Taarifa ya bunge imeweza kueleza hivyo, ambako wajumbe wa Tume ya Ulaya na viongozi wengine mashuhuri waliweza kuhudhuria kikao cha bunge ambacho kiliambatana na kumbukumbu ya miaka 3 ya kuanza kwa uvamizi kamili au operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi, kama taarifa ilivyoripotiwa na mbunge Alexei Goncharenko kuhusu taarifa hii, ambako pia wafuasi wa mkuu wa nchi ambaye muda wake uliweza kuisha mwaka jana 2024 waliweka tamko kuthibitisha mamlaka yake kuendelea kupiga kura. Pia azimio hilo liliweza kupendekezwa au lililopendekezwa lilisema ya kuwa demokrasia ya UKRAINE inalazimu Zelenskyy kuendelea kutekeleza majukumu ya urais huku sheria ya kijeshi ikiendelea kutumika au kufanya kazi. Lakini hata hivyo ni kura 218 pekee ndizo zilizopigwa kulingana na taarifa ya mbunge Yaroslav Zhelezniak na nane pungufu ya kizingiti kinachohitajika. Baadaye rasimu mpya ya azimio yenye maneno yanayofanana iliwasilishwa kwa ajili ya kujadiliwa katika kikao kijacho. Wabunge wote wawili wamethibitisha hivyo, ambako pia mbunge huyo anayefahamika kama Yaroslav alionyesha matumaini ya kwamba wafadhili wamezingatia hatari zinazoweza kutokea, akibainisha kuwa wabunge wa upinzani wanaweza kuvuruga shughuli kwa kuzuia ufikiaji wa jukwaa la spika, mbinu iliyotumiwa tangu hapo awali. Zelenskyy amesitisha au alisitisha uchaguzi nchini UKRAINE akihoji kuwa hauwezi kufanyika kutokana na mzozo uliokuwa ukiendelea kati yake na Urusi, na anashikilia kuwa ushindi wake wa kishindo mwaka 2019 unampa uhalali wa kutosha na anadai kuungwa mkono na umma dhidi ya kufanya uchaguzi wa wakati wa vita. Naye pia rais kutoka nchini Marekani Donald Trump amemkosoa Volodymyr Zelenskyy kama dikteta bila uchaguzi, akidai ya kwamba ukadiriaji halisi wa uidhinishaji wake uko katika tarakimu moja, kinyume na madai ya mcheshi huyo wa zamani. Lakini hata hivyo, maofisa wa Umoja wa Ulaya wamepuuza sifa hiyo, huku Kaja Kallas ambaye ni mwanadiplomasia mkuu wa Brussels alisema Jumatatu ya kwamba hakuna haja ya kufanya uchaguzi nchini UKRAINE. Moscow pia imependekeza kuwa Zelenskyy anaweza kufanya mazungumzo kwa niaba ya UKRAINE, chaguo ambalo amekataa hadi sasa, lakini anahoji mamlaka yake ya kisheria ya kutia saini mikataba ya kimataifa inayofunga ikiwa ni pamoja na mkataba wowote wa amani unaowezekana.